Nimekutana na brother mwingine hapa maeneo, bado niko maeneo ya Ilala. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani brother?
Hamisi.
Hamisi. Sasa Hamisi, mimi by the way nilikuwa nazunguka zunguka maeneo mengi sana ya hapa Ilala kujaribu kuonana na vijana ambao wanaweza kutongoza vizuri msichana kama ikiwa akimpenda ili wawe naye katika maisha. Huko upande wako vipi? Kama mwanamke imetokea, hii ni challenge tu, ukampenda, waga unatumia tekniki gani ili kuhakikisha anakuwa wako?
Tekniki ninayotumia mimi kama mimi, sababu natumia tekniki ya kizamani ya kutu uzima.
Aha.
Basi challenge yangu mimi namwambia bwana, nimekupenda, kama inawezekana na kipato nilichokuwa nacho freshi, ekelewa, hamna shida.
Aha. Au sio? Au sio? Safi sana. Na kimfano hadi hapo ulipofika, kimfano sasa kama ndo binti, umeona, by the way naweza nikajua labda ukawa na mama mtu nyumbani kutokana na age yako, lakini ni challenge tu hapa kwa ajili ya kufundisha vijana, sio? Sasa kama kimfano binti anapita na ukamwelewa, huwa unafanyagaje?
Namuita kwa sababu kwanza kazi yangu ya kuuza sanamu.
Sasa ngoja ngoja sasa, kwa sababu hivyo, ngoja hapa kuna binti fulani anapita, huyu hapa uje utuonyeshe hapa. Hebu njoo kwanza. Unamuona binti kama huyo mzee, unamuonaje kwanza?
Binti hana shida, yuko vizuri.
Aha. Njoo hapo kwa brother kwanza.
Binti hana shida, yuko vizuri.
Aweze. Aha. Mhm.
Namuita, akija basi namuelekeza bwana, tegemea na mimi moyo wangu umekupenda.
Mhm. Ah. Mm. Mm. Sasa kabla tujamaliza kwangu mimi ndo huyu hapa sasa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kipindi hili funzo wao wanalipata vijana moja kwa moja twenzetu. Ili
Kwanza namwambia binti, habari yako, habari za utokako.
Salama. Na nzuri tu.
Binti bwana, tumekutana hapa lakini moyo wangu umekupenda ghafla, sijui wewe unasemaje?
Mm. Ghafla tena jamani, kama tu ajali.
Yeah, kwa sababu mimi naye tumekutana leo hapa.
Eh. Mm.
Nikisema kwamba nimekupenda siku nyingi na kuwa sio kweli. Tumekutana leo, lazima niseme ghafla. Je, unasemaje kwa hilo?
Kwanza na kiu na ice cream, naomba ice cream moja.
Ice cream haina shida, lakini kwanza kubaliana na lile jambo ambalo nilikuambia.
Mm. Sasa si wakati nafikiria kuna poza koo jamani.
Sasa hivyo kwa sababu ni mfumo wa ice cream unakuwa tofauti na mapenzi.
Ah.
Ice cream inaenda tofauti na mapenzi.
Eh.
Mimi pesa yangu ninotumia kuwa na wewe ni faida ambayo ndoipata mimi, ndo natumia na wewe, kwa sababu nikirudi kwenye ice cream sijajua faida naipataje.
Mm.
Ndo mahusiano yetu yanaenda hivyo yani.
Hapo ni mwanzo tu unanitongoza unaninyima ice cream. Je, baadaye penzi likiwa limekomaa itakuwaje?
Penzi likikolea, yani mimi na wewe tutakuwa ambayo naipangia bajeti kabisa ice cream, kwa
Eh. Eh.
Mhm.
sababu usivyo biashara itaenda tofauti. Ukionga ice cream ni kosa, onga faida ya.
Ah. Bwana mzee uko makini huyu eh.
Hapo sasa mbona kama wewe hujanishawishi rafiki yangu. Maana tu penzi tu linaanza na nakwambia naomba ice cream unasema faida tena.
Leo tumeonana kwa mara ya kwanza,
Mm.
Mhm.
utafurahia pale ambapo tunapokuwa mimi na wewe pamoja.
Eh. Lakini swala la askrimu hapana.
Ice cream hapana.
Ah, basi na mwenyewe basi nikafikirie basi nitapata vipi faida ya kupenda wewe.
Basi nipe namba yako ya simu, utapofikiria tuonane.
Namba ya simu pia nikafikirie kama walivyofikiria kwenye ice cream na mimi basi namba ya simu nikafikirie rafiki yangu.
Tutaonana leo, tumeonana ghafla, tutaonana wapi tena?
Mungu akipanga tutaonana.
Basi inshallah.
Amina.
Bwana sasa bwana umetisha sana bwana. Hebu washauri kwanza vijana kuhusu mtaji na biashara uliokuwa nayo na swala zima la kutongoza. Inakuwagaje ukikutana na binti wa design hii? Unatakiwa ufanyeje?
Inatakiwa ukikutana na binti kama hii lazima ujue biashara yako, kwamba ujue faida yako ndio utakiwa utumie, usipende kuonga ice cream kwa sababu hujui leo unapata kiasi gani faida yako katika biashara hii.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa ukipenda kuonga ice cream, yani ni mtaji hauwezi kuwa salama.
Mm. Na sio askrimu tu by the way. Ni biashara ya aina yoyote.
Biashara ya aina yoyote unapoipata lazima ujue kwamba nimepata kiasi gani, nitaonga hichi hichi, nafanya bajeti yangu ya nyumbani.
Mm. Mtaji hautakiwi kabisa kabisa.
Mtaji hautaki kuonga kabisa.
Waambie pale wale vijana, waambie kabisa, waonyeshe na kidole kwenye kamera.
Kwa hiyo vijana inatakiwa msionge mitaji, msionge biashara, muonge faida itopatikana kwenye mtaji au kwenye biashara.
No. Eh, eh, eh. Biashara yake sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo hilo kuweni makini na hilo, sivyo tutakuwa tusongi mbele, tutarudi nyuma.
Tutarudi wapi? Bwana, asante sana bro, katoa somo kubwa sana ndugu zangu akina sisi ambao tunaokua na hii age yetu jamani, msingi hauongwi, kinachoongwa ni faida. Binti kaja hapa cha kwanza tu kabla maongeza anataka ice cream, umeona kaka? Lakini brother akamwambiaje? A ice cream yangu achana nazo bwana.
Kaambia askilimu hapo, achana nayo.
Asante sana. Bwana, bado niko maeneo ya Ilala na kama kawaida naendelea kutafuta Wanyamwezi kabisa watupe somo juu ya kutongoza mtoto mzuri mpaka kelele. Mwanangu vipi?
Oh bwana, kama kawaida kwani.
Bwana, huo mzuzu unanitisha babu.
Acha bwana, si unajua kawaida harakati.
Hiyo matumizi yake.
Yake nini ndevu?
Acha kitana tu inatosha.
Kitana tu au sio? Au una matumizi nayo mengine au na wewe?
Si unajua hamna. Hivyo hivyo tu, sunna tu hivyo hivyo.
Au sio? Kushikashika tu suna kama mtume.
Yeah, si unajua.
Au sio? Sasa mwanangu, hapa mimi nilikuwa nina jambo moja. Nilikuwa najaribu kupita humo ndani kote, nimezunguka kutafuta washikaji ambao wanaweza kutongoza ofisi yakaondoka.
Yeah, bro. Yeah, bro. Yeah.
Na wewe vipi mwanangu, katika upande wa kutongoza?
Ah, fresh tu, si harakati.
Wewe mtu wa kufelifeli au hajawahi kufeli?
Ah, mnaweza anti mambo.
Dada samani. Mwana njoo. Afu kamuita mwenyewe uzuri wake.
Mambo mami.
Poa, habari.
Mzima.
Afya.
Safi kwema.
Fresh tu.
Mambo mengine.
Poa.
Ah, yeah, tunaweza kukamiti hata sehemu moja mama tukaongea naye.
Mbona haraka sana jamani?
Haraka kwani wewe si binadamu kama mimi au?
Hamna bwana.
Acha bwana uoga wako.
Ah, hapana bwana haraka.
Haraka vipi? Basi nipe hata namba zako niweze kukucheki au?
Jamani mbona haraka hivyo? Yaani leo leo tena unaona leo leo tumiti leo leo namba tena.
Ah, mimi kwani yani wa? Ah, sasa ndio maana nakuomba tu namba tu.
Ah,
Labda mazungumzo, kazi nini? Au yoyote si pia kazi au kazi unachagua.
kazi gani? Au sio?
Mm.
Haya, andika namba yangu.
Ah, ya kwako wewe nipe mimi. Asante mtu wangu.
Sasa ngoja bro, umesema umeshamtumana sasa ndio umeshamaliza.
Eh.
Huyu anataka uondoke naye.
Sasa siwezi.
Njoo njoo, anataka uondoke naye.
Nataka nakwambia kaeka ya kuondoka naye. Mbona nipo mtihani shehe wangu? Ah.
Hebu mwagie hapa hapa mpaka elewe. Unachofeli kitu gani?
Kweli wewe utakuwa acha bwana.
Ndevu nyingi. Ndevu nyingi.
Apendi mtu shehe.
Anapenda nini? Anapenda nini?
Ai, pochi.
Hata pocha una.
Ah, pochi ya kaeka wezi ya shida mjini.
Ah, wewe sasa.
Si unajua?
Lakini swala kumwambia unampenda hivi live unaweza, au sio?
Ah, nategemea unamwambiaje.
Hebu bongea naye bwana. Mimi sijui sijalizika ujue.
Ah, sasa usi nimekutana naye bado afu sijamapproach vile anapotakiwa. Kwa lazima nitulie naye afu niweze
Ah, wewe. Kwa hiyo lazima uchukue namba ukapoe naye sehemu.
yani sehemu nimwambie na aelewe.
Umeniangusha bwana, unaniangusha mwanangu.
Ah, hamna. Sasa ndio binadamu kwani ukiuma nitaonekana kama bichi. Si unajua afu sio vizuri kuonekana.
Bwana ndio umetisha sana.
Haina noma bwana, go fresh.
Asante sana wewe.
Oh, haina noma jamaa.
Haina noma bwana, uhakika.
Oh, poa.
Sema chuma nabaki nacho tu kwa sababu umeshindwa.
Eka eka.
Eka eka.